Mwamba Jericho Stewart anaamka na kujikuta hospitalini akiwa na pingu mkononi, majeraha kichwani, na anashangaa anaitwa Bill Pope wakati yeye anajijua jina lake ni Jericho Stewart. Nini kinaendelea hapa?
What the fuck? Pay attention. What did you do to me?
Criminal ndo jina la huu mzigo. Kwa mujibu wa sheria zetu za taifa la wapenda filamu, utakuwa umetenda makosa ya jinai mzee wangu, kama utakuwa hujawahi kuutazama huu mzigo. Well, unaweza ukaifananisha na Real Madrid ile ya Galacticos, cause humu ndani kuna watu ambao unajua usingetamani kukosa kuwaona, na good news ni kwamba wamewekwa kwenye mzigo mmoja. Scott Adkins, Ryan Reynolds, Jude Mola, Gal Gadot, Kevin Costner, mzee wetu Tommy Lee Jones, Amaury Nolasco, Gary Oldman, who else? You name it. Wako wengi kiukweli. Sasa story bwana inatupeleka kwa mwamba kutoka nchini Spain ambaye ni jasusi la kuaminika wa kuitwa Javier Hemdahi. Huyu mwamba alicollaborate na dogo kutoka nchini Uholanzi ambaye ni mdukuzi hatari sana wa kompyuta ambaye anaitwa Jan Strook, aka wenyewe wanamuita Dutchman. Hawa wawili wakatengeneza programu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuhaki kompyuta zote ambazo zinalinda silaha zote za nyuklia za nchi ya Marekani. Imagine, yani wao wangeweza kufanya watakacho when it comes to nuclear issues. Sasa kitu hiki kiukweli kitazivuruga idara zote za CIA nchini Marekani, maana waliona kama vile yani wameshakwisha tayari. Sasa baada ya hawa wawili, yani Javier Hemdahi na huyu dogo Jan Strook kutengeneza hii program, huyu dogo huyu Dutchman sasa, huyu Jan Strook atamgeuka mwamba Javier Hemdahi na dogo atakimbia na hii program, kwa sababu alijua kwamba mwamba Javier hakuwa na dhamira nzuri na huyu dogo hakutaka kuwepo kwenye mpango ambao angejua kabisa unaelekea kuangamiza dunia. So dogo akaamua kukimbia na hii program, na udogo baada ya kukimbia bwana atawasiliana na CIA na atawapa condition kwamba wazee, mimi tayari niko na hii program, so mnipatie dola milioni 10 pamoja na kunihakikishia usalama wangu, then nitawapatia hii device yenye hii program, alafu hizi issues ziishe, kwa sababu dogo alikuwa hataki masuala haya ya kuangamiza dunia and all that. Sasa fasta CIA watamtuma mtu wao mzee baba Bill Pope afanikishe hii mission ya kumpata udogo Dutchman na kumpatia pesa anazohitaji and then wapewe hiyo program. Sasa Bill Pope akiwa anaifanya hii mission na kukutana na udogo Jan Strook aka Dutchman, mwamba Javier Hemdahi anaingilia kati na kumteka Billy. Issue ni moja tu, Javier na yeye anamtaka yule dogo kwa udi na uvumba, kwa sababu as you know dogo amemsaliti mwamba Javier kwa sababu mpango wao ulikuwa ni mmoja, na mwamba sasa umeona anapambana ili hii program isije kuwafikia Marekani. Kwa anamteka Bill alafu anamwambia amwambie alipo dogo ili akaipata ile program. Sasa kwa sababu Bill Pope anashindwa kumtaja ama kusema ukweli alipo ile dogo, Bill Pope anauawa kikatili na mwamba Javier. Ni noma sana. Wale loss kwa CIA walimtegemea Bill akamilishe mission, na ndivyo hivyo tena ameuawa vibaya na mwamba Javier ambaye ni jasusi anaitaka ile program. Na kibaya ni kwamba Bill Pope amekufa huku akiwa hajasema alipo dogo Dutchman, na yeye pekee ndiye anayejua. Sasa CIA bwana hawakubali kushindwa. Wanachofanya ni kumtafuta daktari bingwa ambaye alikuwa anafanya utafiti wa kama inawezekana kupandikiza ubongo wa kiumbe ambacho kimeshakufa tayari kwenda kwenye kiumbe hai, alafu hicho kiumbe hai kiwe na akili na kumbukumbu zote ambazo alikuwa nazo marehemu. Sasa huyu daktari bwana alikuwa bado hajakamilisha utafiti wake na alikuwa na kama miaka 5 hivi ndio kamilika aweze kufanya utafiti, lakini sasa CIA wanamforce kwamba ifanye fast operation, awatoe ubongo wa marehemu Bill Pope wamwekee mtu mwingine ili zile kumbukumbu za Billy kuhusu ile mission ya kumpata dogo Dutchman iwasaidie wao kujua alipo ili wakaipata ile program. Muona bwana, kwa wanamforce daktari afanye operation, atoe ubongo wa Bill Pope apatiwe mtu mwingine. Sasa swali ni kwamba ubongo wa marehemu Bill Pope watamwekea nani? Noma sana. Kuna mwamba bwana alifungwa gerezani kitambo sana, anaitwa Jericho. Huyu jamaa nusu umri wake amekuwa anautumia magerezani, anafanya so, anafungwa, anatoka, anazingua tena, anafungwa, anatoka. Yaani huyu jamaa kifupi ni kwamba kipa ameacha goli, yani sometime yes and sometime no, yani ile big no. Sasa huyu mwamba bwana ndo anachukuliwa na CIA Na anafanyiwa operation ya ubongo wake na anatolewa ubongo wake na unawekwa ubongo wa Bill Pope. Lengo ili aweze kuwa na akili kama za marehemu Bill Pope na wasaidie CIA kujua alipo Dogo Dutchman mwenye device ambayo ina program ambazo zinaweza kuangamiza ulimwengu kama Marekani hawatozipata. Sasa baada ya operation hii kukamilika, ndo utamu wa hii movie yenyewe ulipo, kwa sababu kama ambavyo nilikuambia mwanzo, huyu Jericho yeye akili zake anazijua mwenyewe, yani sometime yes sometime no. Sasa anapomtilia ubongo wa mtu mwingine ndo kama wanamvuruga hivi, unajua zile. Mind you kwamba Mwamba Xavier Hemdai he's on his way, umeona as well, ili kumsaka Dogo Dutchman. Alafu sasa na wenyewe pia wako na huyu mwamba ambaye ana akili za Bill Pope. Sasa swali ni kwamba Jericho ataivaa akili ya Billy kuwasaidia Wamarekani wampate Dogo waokoe dunia, au ataleta wenge lake na device zimfikie mikononi mwa mtu mbaya Xavier Mdahi na iangamize dunia? Sasa cheki huu mzigo mzee wangu ili uweze kuona kile ambacho kinafanyika. Ni bonge moja mzigo unaitwa Criminal na ulitoka miaka takriban 5 iliyopita. Kinajua watu wengi sana bado hawajautazama na uko vizuri sana huu mzigo. By the way, Juni 20 mwaka 2013 ndo kampuni iliyoandaa filamu hii ya Millennium Films ilipelekewa script ya mzigo kutoka kwa waandishi Douglas Cook pamoja na David Weisberg. Miezi mitatu baadaye, yani Septemba 13, ndo akampa jukumu Ariel Vromen kudirect huu mzigo. Mwaka mmoja baadaye, yani Juni 17, 2014 ndo kasi zikaanza kupangwa. Kisha Septemba 2014 production ya movie ikaanza huko London, Uingereza. Miaka miwili baadaye, baada ya kushoot na mitatu baada ya kuandikwa kwake, ndo ikaachiwa rasmi April 2016. Kama umeshaucheki mzigo, nipatie review zako, unauonaje hapo chini kwenye comment. By the way, mi binafsi naipatia rate ya 60 ya 100 just only kwa sababu ilifika tu time hii movie ikawa imejaza mastaa wengi, sasa wakaanza kuleta na kuvimba kwenye kukaba timu ikiwa inashambuliwa, unajua zile. But all in all, mzigo uko vizuri sana mzee wangu. Karibu sana kwenye ofisi zetu zote za Fahamu Movies, kuanzia Ilala, mtaa wa Arusha, au Manzese Tip Top au Magomeni Mikumi, tutakuhudumia kwa 100% na kali zote pia tuko nazo hapa. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Big shout sana kwa director Misa.